Ukiachana na huo mchongo mwingine bana, Mkwere mwigizaji maarufu bana kutoka Mizengwe, yeah, tunamfahamu huyu jamaa, seli yake ya bonge moja ndala ilimpa maarufu sana bongo kwenye wachekeshaji sana. Sema kwamba wasanii inabidi wanapoingia kwenye my Instagram yao waonyeshe vitu vya ukweli, yani vitu vya thamani vya ukweli kwenye maisha ambayo wanaishi. So na post tu vitu ya gharama, alafu mwisho wa siku ukiugua shilingi 50,000 inakushinda kutoa hospitali, unaanza kuomba misaada, kitu ambacho hakijampendeza. So amewachana kupitia E-News ya EastAfricaTV. Yes, Mkwere.
Tukitangaza sana wengine hawapendi. Mwingine anakupiga hapo kipapai tap.
Ashakuloga.
Utashangaa ukitembea hapo shingo iko kulia tu. Wewe bwana geuka huku, unageuka mzima mzima. Watu wengine hawapendi maendeleo ya kwetu.
Yaani ushalogwa.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ndio maana labda wasanii ambao wanautaka huo umaarufu ambao wewe unasema hawajiamini, hawafiki kule wanakotaka kwenda kwa sababu ndoto zao ni kubwa kuliko kile wanachokifanya.
Yeah. Na hata matumizi yao makubwa kuliko wanachokipata. Wewe chunguza sana. Yaani mtu anaweza akapata 100,000 kwenye kazi. Sawa. Lakini matumizi atakutumia laki na 20. Hii 20 unatoa wapi? Mtu unapata 100,000. Sawa. Alafu unatumia yote. Yaani ujue kuna watu sio waoga maisha.
Mastaa wengi bongo wanapotea kwenye ramani fasta kwa sababu maisha yao mengi ni ya kufoji na hawajiamini.
Kiki nyingi kuliko kazi unayofanya. Unataka matangazo mengi, unafanya nini? Unataka kuna nazi wakati nazi yenyewe iko moja tu, unajitangaza mara utandike mkeka mara ukinani. Hapana. Fanya kitu, fanya kazi, watu jamii waione. Jamii ndio waongee. Sio wewe unaongea sana. Sawa, ndio kiki sometimes huwa zinasaidia, ila kuna wengine tunaona kabisa wanaboa.
Okay.
Wengine si hatupendi kuongea bwana. Unaweza kuona kwenye mtandao kwa mwezi mara moja au mwaka mzima usinione.
Si ndio wameshakupiku hivyo?
Mwana, sio ni piku.
Nafasi ishachukuliwa mzee.
Ishachukuliwa.
Ndio umepanic yani, unaona kama vile watu mbona wamekuja juzi afu mamilionea.
Hakuna nani milionea. Nani milionea? Tunajuana nani milionea?
Unaona akina Mkojani huko, akina Tin White, wachekeshaji wakina Jaymondi. Juzi nilikuwa napiga story mwanangu na nani huyu Dazua anasema kwamba analipwa bwana.
Unajua mimi nacheka sana. Hawa watu wanaigiza maisha. Tajiri unamiliki nini ambacho kinakuhusu wewe? Nini?
Wana magari makali.
Magari sio utajiri, asidanganye mtu.
Simu macho matatu.
Hata uwe na gari la milioni 800. Wewe sio tajiri.
Utajiri kwako ni nini?
Ardhi. Ardhi ndio kila kitu. Kuna watu wana ardhi na umetulia kimya. Wewe ushakujisikia hata mimi siku moja nitangaza na kitu gani?
Sasa umepaniki muda uliokaa kwenye game na mali ulizonazo havilingani.
Wewe unaamini vipi sasa?
Sijaamini.
Nikwambie kitu. Mimi sipendi kuongea. Ila ninachomiliki mimi nakijua na watu wa karibu wanajua Mkwere anamiliki nini na nini na nini, na wala sitaki kujitangaza.
Na hawakustress hao ambao wanatangaza vitu vyao kwenye mitandao.
One stress kitu. Yes, mtu sasa tangaza cha kwako, usitangaze kitu cha jirani.
Wanaopiga kelele mitandaoni hawakustress kwa sababu hawana
hata theluthi moja, hata chembe nini, una nini?
Si hivyo tunavyoviona?
Vipi vya kwao?
Umepanic bro.
Kaangalia kwenye kadi. Kaangalia kwenye hati kama ardhi, kama kadi, kaangalia kwenye kadi utaona ukweli nani mmiliki wa kitu hicho. Wengi wana fake life.
Na unguli ambao unao kwenye game tufanyeje sasa? Unawaambia nini hao ambao kila siku mitandaoni wanajishofu?
Ndio maana mimi nikasema ule msemo kwamba tunengeneke kwenye ujana lakini tukutane uzeeni. Ina maana kubwa sana kwa mtu ambaye anaelewa, ina maana kubwa sana. Mtu anajitamba, ana gari, sio na nini, lakini kitu cha muhimu kwake hana. Hana bima. Akiumwa malaria tu akipewa bili shilingi 50,000 tu anashindwa kulipa.
Anaanza kuomba jamani changiwe.
Lakini vyama vya wasanii vipo. Boda boda wana vyama vyao, tusipokuwa sisi wasanii watu maarufu. Lakini mtu akati bima analinga wewe, lakini bima hana. Mzinga bu akikaa kule naomba msaada changiwe ili mradi atoke hospitali. Tunachokifanya basi hata jamii tusiwadanganye sana. Kuna watu wanafanya mpaka unamuona huyu muongo.
Tudanganye kidogo.
Tudanganye kidogo ili hata mtu apate pa kusema. Hasa mtu anadanganya mpaka achana naye waongo hawa. Unajua kuna kipindi fulani neno la wasanii mtu akikwambia na maana ni muongo.
Yaani anaonekana muuni fulani.
Achana naye msanii huyo. Ina maana gani? Ina maana ni muongo. Si umeelewa? Lakini sanaa unajua ni kazi. Sanaa sio uongo. Sanaa ni ajira ya watu wanaishi na familia yako kutegemea sanaa. Ndio maana naambia sanaa ni kazi. Si umeelewa? Ndio maana ina wizara yake kabisa husika.
Tudanganye lakini tusivuke mipaka.
Sasa afadhali udanganye kawaida, lakini mnadanganya sasa mpaka sometimes unatukana. Yaani unatoka nje ya reli kabisa. So sawa.
Mpaka wamekupanikisha mkulungwa.
Mimi sija Sasa mimi nitapaniki kwa ajili ya nani? Nani anipanikishe mimi?
Wanaonyesha mali zao ambazo
Nani huyo? Hebu nitajie nani fulani anakushinda wewe kwa kitu fulani.
Stress wanakupa ndogo ndogo.
Stress ni kawaida. Stress kama mfanyabiashara na
Vijana wanaibuka.
Bila kuwa na mpinzani huwezi kufanya kitu ambacho cha kuonekana. Upinzani ndio unakuza jambo liwe zuri zaidi. Na ndio kuna mvutano kama unavyoona Simba na Yanga. Bila mashabiki hawa wengine wanasema acha ujinga, yeah, Simba. Wana maana yake pale ndio unaleta chachu ya kile kitu. Yeah.
Wanakupanikisha mzee mzima.
Mimi hawajanipanikisha. Si umeelewa?
Mali zao una tatizo nazo.
Ipi?
Hizo wanazofeki.
Kama hao hawana niuzi tu kutangaza vitu ambavyo sio vya kwao. Vitu sio vya kwao. Kaka, mama, nikwambie kitu. Kwenye maisha ya binadamu mpaka unachukua hela unakunja na raba bendi, unahitaji uvumilivu. Unajua raba bendi uweze kutumia kukunja kwenye 100,000 wala 50,000. Raba bendi inaanzia kwenye milioni ndio inapendeza. Kwa hiyo kukunja hela kwenye raba bendi unahitaji uvumilivu sana kwenye maisha. Sisi kama Mizengwe hatutaki tumkwaze mtu. Vichekesho vyetu vya Mizengwe tangia tulivyoanza mpaka sasa hivi, unaweza kukaa wewe, mkwe wako, mtoto, mama, mkaangalia mchezo, mkajifunza, na naamini hakuna mtu atakayeenda kujificha sehemu. Lakini kuna michezo mingine ikifanyika kitu fulani tu mpaka mtu unaogopa kuangalia na familia. Kwa hiyo Mizengwe sisi hatuko hivyo. Ndio maana tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo kwa sababu tunadili na jamii. Jamii inataka nini?